Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukae kimya, tukasikilize na tukajue jinsi ya kuamshwa nia. Nia ya mwanadamu ikishaamka, ndio hapo mwanadamu anaanza ku make sense mbele za Bwana. Nia ya mwanadamu ikishafungwa, ndio hapo mwanadamu aweza kuja kanisani yuko uchi, lakini anadhani anatumikia Yesu Kristo. Nia ndo mtu ikilalishwa unalala. Kitabu ambacho tutakwenda kukisoma ni kitabu cha Petro wa pili sura yake ya 3, tutakuwa tunashuka. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu na kwenda kuomba. Anasema Petro wa pili sura ya 3, tunaanza mstari wa kwanza hadi mstari wake wa pili. Nitasoma, inasema hivi: Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Amena. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kuwa wewe ndiwe Kristo wa hali ya juu, Kristo wa hali ya juu. Tunalitukuza jina lako kwa maana hakuna Mungu mwingine ila wewe. Upewe sifa wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Utukuzwe wewe unayeweza kuona yasiyoonekana kwa macho yetu. Uinuliwe na kuabudiwa siku zote, wewe unaoinua wanyonge na kuwaketisha na wafalme. Na ni wewe unaoshusha wafalme wenye hekima ya ulimwengu huu na kuwaketisha katika pande za mwisho za mashimo kabisa huko chini ya nchi, kwenye giza nene na moto wakao. Takushukuru kwa hekima yako. Takushukuru kwa utakatifu na uaminifu wako na haki yako, wewe mtenda haki. Utakapohukumu wahukumu kwa haki bila upendeleo. Hata utakapobariki wabariki kwa haki bila upendeleo. Basi takushukuru kuwa na sisi mchana wa leo ili kuhubiri somo lako takatifu. Twaomba malaika wako wa neno akatuhubiri somo lako Bwana, na Roho wako Mtakatifu akatuletee uvuvio Bwana, ili kazi hii njema uliweka ndani yetu tukimaliza salama siku ya leo. Tukushukuru kwa sababu utakwenda kutenda hayo Yesu Kristo. Tuomba hayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Sasa kitabu ambacho tumetoka kukisoma kinatuambia mambo makubwa. Jambo la kwanza nasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiayo ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo tunaletewa nini hapo? Kumbukumbu. Waraka wa kwanza aliandika kuamsha nia. Waraka wa pili akaandika kuamsha nia na kufanya nini? Kutukumbusha. Tunapokuwa tunakuja kanisani, tunakuja tu kukumbushana yale tayari yalishaandikwa, kujaribu kuambia watu tuishije, tuenendeje ili tuweze kumfurahisha Yesu Kristo. Tunakumbushana, tunakumbushana, tunakumbushana. Kwa nini tunakumbushana hii nyaraka? Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Tunakumbushwa nini? Mafundisho ambao manabii walifanya nini? Walitufundisha, walitabiri, walitufundisha wakina Ezekieli na wengine huko watakatifu.
Na amri, neno lile ambalo limeletwa kwa kwetu na mitume. Tayari hapa tumeona kitu kinachoitwa imani, na ili tuthibitishe kwamba tunaona imani, tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya ngapi? Sura ya pili. Ukifungua kitabu cha Waefeso sura ya pili, tushuke mstari wake wa 18, tatu tuanze 18. Anasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni. Samahani, acha tuangalie 20. Acha tuangalie 20 ili turuke haraka. Ilikuwa 18 na 19. Acha turuke Waefeso sura ya pili mstari wa 20 kwa kusave muda. Basi tuanze 18 hadi 20 au 21. Anasema hivi: kwa maana kwa yeye sisi sote tumefanya nini? Tumepata njia ya kukaribia Baba katika roho mmoja. Kwa maana kwa yeye, hapa anaongelea nani? Kwa maana kwa yeye anaongelea Yesu Kristo ambaye aliyotupatia njia ya kuweza kumkaribia Kristo, yani Mungu mwenyewe Baba katika roho mmoja. Tunapokuwa katika vyumba vya maombi, tunapokuwa katika uimbaji, tunapokuwa katika kanisa, tunapokuwa katika unabii, tunapokuwa katika eneo yote ile ambayo tunasimama ili kumfundisha Yesu Kristo na kumsikiliza Yesu Kristo, tunahitaji kuongozwa na roho moja. That's it. Roho na roho mmoja anajengwa katika mafundisho ya manabii matakatifu, tumeona na mafundisho ya nani? Mitume watakatifu, tumeona na Yesu Kristo ndio jiwe la pembeni. Kwa hiyo roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu ajaja kubagua somo andiko yoyote katika Biblia. Ukiua lolote au katika roho mmoja, umetoka katika msingi wa mitume. Ndio maana katika mstari wa 20 akatwambia mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa kwa watu wangapi? Mitume na manabii. Sasa na Yesu Kristo
Kristo jiwe la pembeni.
tumeona alivyotuambia Petro pale, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, na Waefeso amekuja kuconfirm ni the same, ni the same. Biblia inaposema mmejengwa kwa mitume na manabii, yani tumejengwa kwa mafundisho ya mitume na tumejengwa kwa mafundisho ya manabii yaliyotoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo ambaye ni jiwe la pembeni. Umeona? Unaona? Akasema ili sasa tuweze kumjua huyu Baba twahitaji kuwa na roho, na roho mmoja apatikana kwa mafundisho ya mitume na manabii. Manabii ndo walioandika haya yote tuliyoyaona katika Agano la Kale. Musa alikuwa nabii, hiyo ulielewe. Na kuna mahali pengine Mungu alimuita Abrahamu nabii, tuliyesoma. Maana Abrahamu mtu yule ni nabii. Wakati najua ni wakati Abrahamu amenyang'anywa mke Sara kule Misri. Wakatufundisha imani lao, wakatufundisha utakatifu. Na alipokuja Yesu Kristo, Yesu Kristo akatwambia mimi sijaja kuua torati, sivyo? Bali nakuja kuikaza. Anaikaza torati kwa lipi Yesu Kristo? Anaitoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika mwili na kuviingiza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukivifanya hivyo vitu katika ulimwengu wa roho, hata kama haujavifanya katika ulimwengu wa mwili, umeshakuwa mtenda dhambi tayari. Anakaza. Tuseme uasherati zamani ulikuwa ili watu waaminie kwamba wewe umekamata uasherati na mwanaume au mwanamke fulani, lazima pawepo ushahidi wa watu wawili au watatu. Na huo ushahidi ukionekana, wanasema mbo tunakuua Kwa mawe. Yesu Kristo alipokuja akasema, antazamaye mwanamke kwa macho ya kutamani, anatoka kwa ile evidence ya mwilini hadi tunkute kwenye kitanda. Yesu Kristo akasema hata kama unatembea ndani ya barabara, unaendesha gari, hata kama unatembeza huko katika nini, katika soko, ukaona maziwa, makalio ya mwanamke ya mwanamume mwingine, ukaona ukaanza kutamani. Kristo katika kitabu cha watenda dhambi unaandikwa wewe ni mtenda dhambi tayari, kwa maana umezini. Sasa huo ndo mkazo. Biblia ikatuambia twajengwa kwa mafundisho ya mitume na manabii. Mitume wakatuambia mwanamke usihubiri, usifundishe, haujapewa ruhusa eneo yoyote. Ni mafundisho. Sasa mimi nikitaka kwa sababu ya vyangu nikianza kuharibu hilo andiko kwa maono yangu mimi, mimi si mtakatifu hata kama najifunga kitambaa, kwa maana sisimami katika mafundisho ambayo tuliletewa na manabii, na hatusisimami katika mafundisho ambayo tuliletewa na mitume watakatifu. Nikikaa hapa nikiacha ninyi nyote na mawigi, nikiacha ninyi nyote na masuruali, Kumbukumbu la Torati tuko na nabii wetu Musa ametuambia mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Mimi nawaacha ninyi na masuruali, na huko tunasema sisi ni watakatifu. Sio hivyo. Utakatifu ni kutoweza kuharibu andiko yoyote ndani ya Biblia. Kemea dhambi yoyote itakapojiinua. Ndio maana inaitwa kuongozwa na Roho. Sasa kanisa likijaa mawigi na mambo mengine, hatujaongozwa na Roho mmoja. Tuko na Biblia, lakini tamaa za miili yetu inatufanya tushindwe kufanya nini? Kukemea dhambi. Tuko mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na watu kama hao wanaitwa watu vuguvugu, kanisa la Laodikia, ambao Mungu analiangalia kanisa, Mungu analitazama kanisa, anasema sikuoni na kuona huko vuguvugu, huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri utubu uje kwangu ukajinunulie hiki na kile, upate mavazi, ufiche uchi. Unaona eh? Makanisa yamekufa. Na hatukatai, haturuhusu mtu yoyote kuleta chochote cha kuvunja maandiko. Ama akiwa nabii mwanamume, mwanamke, tutamsomea andiko la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu akithibitisha kwa maandiko, na sisi tutasimama hilo hilo ya kwamba yes, hilo ndo somo ambalo Bwana ametupatia. Mwache. Kwa hiyo hatujaja hapa ili kuharibu maandiko. Yesu Kristo ametuita ili tufundishe utakatifu ambao uliletwa kwetu na manabii na mitume, ili tupate kuziamshwa nafsi zetu za nia zetu kwa kuyatambua hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele, turudi pale pale ambako nilisema mimi nitarudi. Yohana Petro wa kwanza wa pili sura ya 3 ndio tunarudi kwa somo letu. Akasema mstari wa pili, mstari wa 3 sasa, baada ya kuamshwa nia zetu akasema, mkijua ya kwanza neno ili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na ziaka zao wenye kuziaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Anatuamsha mambo, akili, nia, ufahamu wetu, tujue mambo yatakayotokea. Ndugu yangu, leo tuko katika siku za wapi? Tuko katika siku za mwisho, nyakati za mwisho ambako Yesu Kristo aweza kutokea at any time. Yesu Kristo anaweza katokea leo. Yesu Kristo anaweza katokea baada ya sisi kutoka hapa. Yesu Kristo anaweza kutokea mwakani. Hatujui sana nyakati. Ndio maana aliacha tuambia tuishi kama tukeshe bila kukoma. Ile hali ya kukesha ni kwamba tuishi katika utakatifu, tuishi katika mema, tuishi katika kusali, tuishi katika maombi, tusirudi nyuma kwa kuangalia ya dunia. Ndio wakati tulio nao sasa, wakati ambao ni mbaya, ambao Yesu akija na kuchukua wale watakaobaki, hakuna rehema, hakuna neema kwao. Akasema, kwa nini nawaamsha hizo nia zenu safi kwa waraka huu niliowaandikia wa pili?
Kwa sababu kutakuja watu wenye kuziaki. Utakuta watu wanaenda kanisani ndio, wanakutana mahali fulani ndio, kana kwamba wanaabudu Yesu Kristo. Ukichunguza kwa ndani, Yesu hayumo hapa, hayupo. Ni uongo na upumbavu. Mawigi yanajaa, madensi ya kanisani ya kwenye baa yanajaa, maziwa na makalio wazi yanajaa. Ni mambo ya kuziaki neno la Mungu, ni mambo ya kuziaki Yesu Kristo. Watakuja watu wenye maziaka, wakiziaki kweli kweli, nao watakuja kwa mafundisho haya ya uongo ya kuja kuharibu mavesi ya Biblia. Nao watakuja kwa mastaili ya kidunia kwamba ni maendeleo, Bwana Mungu angalie hayo, alikuwa anaongea na wazamani. Wanakuja kuvunja. Ukiwaambia sasa Mungu alisema ya kwamba utupatie verse ambayo imesema Mungu alikuwa anaongelea hayo kwa watu wa Korinto ama watu wa Wayahudi ama Wagalatia, tuambie verse ambayo ilikuja kuvunja ilo andiko ambalo unasema ya kwamba Mungu alikuja Yesu alikuja kubomoa. Atakaa kimya. Anasema kwa sababu alifundishwa na mwanadamu, anapokea mafundisho ya wanadamu kama Paulo. Kuna watu wako katika makanisa, unaona wanaongea kwa hekima, mafundisho yote wanayoyapokea ni kwa wanadamu tu. Hakuna verse yoyote ndani ya Biblia ambayo Yesu Kristo amesema mafundisho ya mwanamke kuwa mchungaji ama nabii asiwe mchungaji ama aruhusiwi, ambayo inasema nimekuja kuua hilo andiko katika Korinto wa kwanza 14:34 kushuka, katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza najua 2 sura ya pili 12. Hilo andiko ukilitafuta ambalo limesema mimi Yesu Kristo nimekuja kuua ili andiko, halimo. Lakini kwa sababu twaishi ndani ya makanisa kwa kufuata misingi iliyojengwa na wanadamu kwa manufaa yao wao, tunajikuta tukufuru mbele za watu na kuonekana hivyo hivyo tuna hekima. Mwambie nipe hilo andiko, hana. Ulikutana na Yesu lini? Sijakutana naye. Sasa hilo unalolisema ulilitoa wapi? Waliniambia nani? Baba wa kiroho. Baba watu wa kwanza wa kiroho ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ni Biblia mwongozo aliyoleta katika kanisa ili sisi tuishi kulingana na neno. Nikitaka kuua kitu, kulaani mtu, kuinua mtu, iambatane na neno. Maana akasema kwa jina hilo tufanye kila tutakachokifanya, tukifanye kupitia jina la Yesu Kristo. Kila lolote tutakalolifanya tuhakikishe tunalifanya kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Acha kwanza niangalie hapa kama nitapata hiyo andiko haraka haraka. Wewe ubaki hapo tu, sitaki tu kutoka. Kila lolote tutakalolifanya, Biblia inatushuhudia kwamba tufanye kwa jina la Yesu Kristo. Uangalie, acha kwanza niangalie haraka haraka hapa. Kwa jina la Yesu Kristo anatuambia nini? Ngana tafuta hilo andiko. Ni Wakolosai sura ya 3 mstari wake wa 17. Anasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kila mtakalolifanya, kama ni kusali hapa, lolote tutakalolifanya, tulifanye kwa jina la nani? Kama ni kushukuru, tushukuru kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kama ni kuimbe, tuimbe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kama ni kutoa, tutoe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kama ni kuhubiri, tuhubiri kwa jina la nani? Kama tunasema andiko limevunjwa, livunjwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Lakini kama alimu hilo andiko, na kama huna ruhusa ya kuweza kuvunja andiko, uko katika laana. Uko katika laana. Kutakuja watu wenye maziaka wa kuvunja hivyo, kusema visivyokuwa ndani ya Biblia. Watakuja kuvunja maandiko kwa sababu ya manufaa yao.
Anaweza karibu cha kwetu. Tufanye nini na sisi tumpige? Yesu Kristo alipokuja akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Si unajua hilo andiko Luka 4:18 ukisoma kwa muda wako hadi 20. Akawadhibitishia aliposoma kitabu cha nabii Isaya. Akawaambia maneno haya yametimia mnaponiona. Wakasema wewe ndio utakayeweza kutimiza hapa. Sivyo? Wakakataa maandiko. Unajua Wafarisayo walikataa maandiko kwa nini? Kwa sababu ya manufaa yao. Na hiyo hali ya Mafarisayo iko katika vyumba vya maombi, hiyo hali ya Wafarisayo iko katika makanisa, hiyo hali ya Wafarisayo iko katika waimbaji, wachungaji, manabii na wengine wanaofanya vitu kwa ila ili wao waonekane ni wao, wapate wao, na si kwa kumtukuza Yesu Kristo. Lakini sisi kama Tunda, kila lolote tutakalolifanya tulifanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndio maana Petro katika mstari wa pili wa tatu akatuambia, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na ziyaka zao wenye kuziaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Wanavunja na kuleta mambo yasiyofaa katika kanisa la Bwana. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Ndio maana mchungaji akishaingiliwa na tamaa na anaona waumini ndio wanatoa zaka pesa nyingi katika kanisa, atashindwa kukemea dhambi kwa sababu anaishi kwa ajili ya msaada wao. Anaanza kuwasifu na dhambi zao, anaanza kuongozwa na wanawake. Mchungaji huyo hana sauti tena. Wamama wengine, wamama wazee wa kanisa, wamama wengine wenye hela ndio wanamiliki mchungaji. Leo tutafunga, watafunga. Leo hatutafunga, hatutafunga. Tamaa imejaa mchungaji, tamaa imejaa kanisa, kanisa likawa corrupted, corruption imeonekana. Sasa sikiliza mstari wa 4, akasema maneno ya hao watu wenye kozi yake, anasema na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu wapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Bwana Yesu aturumie. Wanaosema hapa ni watu waliokuwa katika makanisa, waliokuwa mitaani, wanahubiriwa Yesu Kristo anakuja, muache dhambi. Wanasimama makundi makundi kuanza kuzi yake, kuanza kusema uongo juu ya neno la Mungu. Anasema iko wapi ahadi ya Yesu Kristo? Ahadi ya Yesu Kristo iko wapi? Tukiangalia baba zetu, babu zetu, ndugu zetu, miaka huko nyuma walishakufa. Vitu viko vile vile, miti hii iko ile ile, uvumbi zile zile, jua lile lile, hakujawa mabadiliko yoyote. Mambo yote yako sawa sawa, hali ile. Wachawi wanakaa eneo moja, wanasema kwa nini tuache uchawi? Wanasema kwa sababu Kristo anakuja. Kwa nini? Ni wale yale tu tuwange wanaziaki. Wakutoa mimba na wao wanasema kwa nini kosi kutoa mimba? Yesu anakuja, hadi nchi ni ile ile, hakujawa jipya. Wakufuta bangi nao wanakaa hivyo, hali ni ile ile, hakuna jipya. Wakufa na kufa, wakuzaliwa wanazaliwa, hali ni ile ile. Watu wajiingiza katika tamaa ya ulimwengu, watu wakajiingiza katika mambo ya kishetani. Wengine wakaabudu shetani, wakawa na milioni, wakaitwa bilionea, wakaitwa milionea. Wengine wakawa watu maarufu, wakaimba nyimbo zikakubalika machoni pa watu. Wengine wakafanya kile, wengine wakafanya hiki, wengine wakafanya kile, wakawa wanaziaki. Wakawa wanaziaki kwa maneno wanaoyasema. Ahadi ya Yesu Kristo iko wapi? Toka zamani mambo ni yale yale, hakuna chochote kipya. Mstari wa 5. Mstari wa 5 akatuambia nini? Akasema, maana ufumbua macho yao wasione neno ili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo wanafungwa akili, macho ya kiroho, akili ya kutambua mambo ya kiroho, ya kujua ya kwamba kumbe hapo zamani kulikuwa na mbingu, Na kuwa kulikuwa na nchi iliyofanyizwa kutoka kwa maji na ndani ya maji. Zilikuwapo zamani, lakini kwa sababu macho ya watu wenye maziaka yamefumbwa, wameelekea katika tamaa zao, wakaasi Yesu Kristo. Hawataki kuenenda na neno, hawataki kuishi neno, hawataki kuhubiri neno, wakisema ni yale yale tu. Kumbe Petro akaja kutuamsha sisi tuliokuwa kanisani, tujue ya kwamba kulikuwa mbingu zamani, kulikuwa na nchi zamani, nchi iliyofanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji, na ilifanyika kwa neno la Mungu. Neno la Mungu alianza kufanya hivi, alianza kuimba leo toka zamani, na hilo neno ndio linakwambia hukumu ya Bwana yaja, unakataa. Hukumu ya Bwana inafika, wasema maziaka. Acha zambi, wasema maziaka. Yote yanayofanya ulimwengu uangalie zambi kuliko kushinda Yesu Kristo, macho yamefungwa, zamiri zimefungwa, akili zimefungwa, nia zimelala, hazijaamshwa. Waangalia mambo ya kidunia, waangalia mambo ya kishetani, wayapenda yale mabaya kushinda kweli. Kanisa likihubiri kweli, watu wanakimbia. Mtu akisema kweli anawindwa. Hivyo hivyo ni kufungwa macho, na macho haya ya kiroho yani. Kwa hao watu kwa kawaida wanaona, lakini macho ya kiroho, akili ya kiroho hawana ufahamu yoyote. Wanaona maziaka ya watu wanaoishi katika dunia, wanaona jinsi gani watu walivyojisahau. Mstari wa 6. Sasa kwa hayo, yani kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Wanasahau hayo yote. Wako elelelele makanisani, mashetani wanaabudiwa na wao hivi hivi wanaita eti tuko katika kanisa takatifu, tuko katika maombi matakatifu, tuko katika uimbaji utakatifu, tuko mbali. No, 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 no. Watu wamesahau kusudi la kanisa. Watu wamesahau kusudi la kanisa. Ndio maana wanapokuja katika kanisa wanaacha kanisa libaki kama mashetani mabaa. Unakwenda kanisani unakuta viuno vinavyokatwa kanisani ni vile vile vinavyokatwa kwa Werrason, ni vile vile vinavyokatwa katika baa. Mavazi yalivyo yanayovaliwa kanisani ni yale yale yanayovaliwa katika baa, katika mitaani, katika sokoni, katika eneo la Wakristo wanajichanganya. Tunaunganisha ndoa hapa, watu wa amena. Baada ya hapo tunarudi katika soiree, katika ukumbi kule jioni, tunakaa uchi. Tunaanza kucheza mambo ya kidiamond, tunaanza kucheza muziki ya kidunia. Lakini at the same time twajiita ni nini? Sisi ni Wakristo. Twajipamba na kuweka maurangi katika uso, wengine kuweka tattoo even hata kwa nyuso zao, wengine kuweka kucha feki na rangi feki katika makucha zao, wengine kubadilisha ngozi ya rangi, wengine kubagua, wengine kujinua, wengine kujiona wao ndio wana akili kushinda wengine. Lakini tunasema sisi tuko wapi? Kanisani. Tutaenda wapi? Mbinguni. Yote yanayotufanya sisi kupenda dhambi kushinda neno la Mungu, lakini tunaamini tutakwenda mbinguni. Akili za walio ndani ya kanisa hazijaamshwa. Na leo Yohana Petro anasema nini? Nataka muamshwe nia zenu, mkifahamu mambo yatakayokuwa katika siku za mwisho. Hatutaruhusu mtu yoyote kuingia na makucha vyake hapa. Ukija kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunakuhubiri, ukikaa ukaendelea hivyo, tutasema na wewe sawa sawa, face to face. Maana neno alikugusi, twende tukutembelee. Ukikataa usije. That's it. Tutakupa muda wa matengenezo. Labda hujaelewa injili, tunapasua kwanza injili vizuri. Ukiona wewe ni kaidi, unaweza ukaangusha wengine, toka. Unakuja na mke wa pili, tunakuacha. Tutakupa muda, tunaanza kuhubiri ndoa. Baada ya miezi mingapi, miezi mwaka, uko pale pale, tunasema wewe tunakutembelea. Usipotubu kwa hilo, tunachana na wewe. Lazima kanisa la Bwana liwe tofauti na dunia. Dunia ikiwa green, kanisa la Kristo liwe blue. Dunia ikiwa red, kanisa la Kristo liwe yellow. Dunia ikiwa orange, kanisa la Kristo liwe white. Pawepo na utakatifu na usafi wa ndani na nje. Usije hapo nakuja hapo nakaa na mapaja yako huko mbele, huko kiti cha mbele, na mimi nahubiri hapa na mapaja yako yanaonekana. Eti unakuja kanisani.
Nakwambia hapo hapo jifunge kitambaa, aliyekuwa na kitenge akupatia kufungi, ama nendo kavibadilishe nguo. Lazima unapokuja mbele za Bwana ujiheshimu. Wanafanya hivyo kwa Yesu Kristo. Wanakuja mapaja wazi, matumbo wazi, wanapoita kwenda kufanya interview ya kazi, wanakuja wanaenda wanajiheshimu kwa manager mwanadamu kama mwingine, kwa sababu ni kazi itaka mpatie pesa za tumbo za kununua vyakula. Tamaa yake itakamrejesha kwa tamaa. Anaenda anavaa vizuri, tumbo analificha, sketi na nzuri anaibeba pale na kakoti. Unaenda wapi? Naenda kwenye interview. Hii. Wakati wa kanisa anakuja mapaja wazi, machupi yanaonekana, maziwa yanaonekana, anaweka makope mengine za feki, midomo amevimbisha, ameweka marangi kwenye macho, makucha feki, marangi lipstick kwenye midomo, mahereni. Anakuja na mikufu na machenzi na vikuku kwenye miguu, anaenda kanisani kwa Bwana. Anakuja anapaka, anajipaka perfume, anaweza kunuka perfume ndio itafanya kuwa takatifu. Takatifu kutembea katika nia iliyosimama. Takatifu ni kutembea katika injili la mitume na lililoletwa na manabii watakatifu wa Yesu Kristo. Neno ndilo litakalotuvusha ngambo. Neno hili tunalokuhubiri leo ndio litakaloweza kukutoa hapa na kuingia mbinguni. Ili neno ndio litakaloweza kukushusha hadi kuzimu. Ili neno ukilikataa. Watu wanadhani wanakuja hapa wanaishi wataishi muda wote wanavyotaka. Hakuna kuishi unavyotaka muda wote hapa. Utakufa siku ya mwisho. Na baada ya kufa, Biblia inasema mwanadamu fesa nini? Hukumu. Utakutana na hukumu ya Yesu Kristo. Mbingu hautaingia kama hujashika neno. Mbingu hautaingia kama unaishi maisha ya uzembe ya kutoweza kutafuta Kristo. Mbingu yako haiko ya kwako, unakwenda kuzimu. Kuzimu inakwenda wazembe. Wanapenda kula sana, wakulala na wanawake wako na kule wazembe wote hao. Bado wanilima ni wazembe, watashuka kuzimu. Lazima Mkristo ajengwe kwa toba na kujitengeneza kila wakati. Lazima Mkristo ajitambue na kujichunguza kila wakati, sio kuishi kwa sababu mwingine anaishi vile. Kumbuka, atakayehukumiwa ni wewe na sio yule. Yule atahukumiwa kwa uzembe wake na wewe utahukumiwa kwa uzembe wako. Yule atahukumiwa kwa haki yake na wewe utahukumiwa kwa haki yako. Kwa hiyo usiige mwingine anasema nini. Jiangalie wewe na Mungu wako. Mungu, mimi na wewe tukoje? Nataka nione safari yangu ikoje. Usiishi kwa historia, kwa sababu mtu mmoja alijazwa Roho Mtakatifu akafanya mambo makubwa, ukaishi huko kazani utakuwa ndo uokovu. Haujaja hivyo wokovu ni wa ule. Wewe unalazimika kutafuta, kupiga goti kwa Bwana wewe kama wewe. Watu wakafungwa akili. Akasema ile mbingu na ile nchi ya zamani ilikuwepo, lakini ilifika wakati iligharikishwa na nini? Na gharika. Wanaongelea wakati wa Nuhu. Ndio anasema hapa. Wakati wa Nuhu ulikuwaje? Watu walioa na kuoana. Hivi tunavyoona leo, pati zilikuwepo wakati wa Nuhu jamani. Hivi tunavyoona leo, kutembea nusu uchi, mwanamume kuoa mwanamke, mwanamke kuoa mwanamke, kufanya ubaya wote wa kila aina, wachawi kula watu, kukanga watoto wao, kutoa watoto kwa makafara kwa mashetani, yalitendeka katika ulimwengu wa Nuhu. Bwana Yesu atukuzwe. Baada ya mabaya kuongezeka katika ulimwengu wa Nuhu, baada ya uchawi, ubaguzi, uuaji, tamaa kuongezeka sana, Mungu alikasirika, akachukua hatua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwangu, ni lazima nifanye nini? Nchi hii ife. Lakini kabla Nuhu nani Mungu hajaua nchi, alichungulia katika nchi, labda aweza kuona mtu mmoja mwenye haki, akampatia ujumbe huo. Ujumbe huyu mtu afundishe watu, labda watu waweza kugeuka. Alipochungulia nchi hiyo ambayo iligharikishwa, akaona Nuhu. Nuhu, Mungu akamtokea. Sijui alikuwa kwa situation gani, sijui, lakini Biblia inasema Mungu akasema nini? Akamwambia Nuhu, jenga safina. Nuhu akusitasita ya kwamba wewe ni pepo. Huyu ni Mungu. Nakutana na yeye wa Ibrahimu. Nakutana na Mungu hapa. Akajenga, akaanza kuambia watu, jengeni safina kutanyesha. Ndio ujumbe mfupi sana, lakini Watu walishindwa hata even kublock katika akili yao. Tujenge kanisa. Mungu asema hivi, tujenge safina, kwa maana kutanyesha mvua, na hiyo mvua itaua watu wote ambao wasipojenga hiyo, wasiokubali kujenga safina. Nuhu, Mungu akamwambia ujumbe huu, Nuhu rafiki yangu, mtumishi wangu, na kupatia ujumbe huu, uhubiri huu ujumbe kwa muda wa miaka 120. Miaka 120. Waambie watu labda waweze kugeuka, na wapatie muda mrefu, generation yote. Uhubiri sipotee Nuhu. No mzee, sijui alikuwa na kafimbo akaanza ujumbe. Bwana asema hivi, tujenge safina, maana kutanyesha mvua itakayoweza kuua ulimwengu wote. Wasiokubali kuingia katika safina hawataokolewa. Nuhu akienda kwenye kilio na kafimbo kake kazee yako, anasimama, nina neno kadogo wa kusema na ninyi watu wa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu, Mungu aliyeumba dunia, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyeniumba, asema hivi, kutanyesha mvua kutoka huko juu. Hiyo mvua itatubeba sote tusipojenga safina. Munisikilize, tujenge safina. Tujenge nini? Safina. Watu wakaangalia Nuhu, kaambia Nuhu, mzee kachafu kalanuka likwapa, hakana akili, kamekutana na pepo. Akakazee, sitaki kukaa karibu na Nuhu. Wapi na wapi mvua inyeshe? Kwa nini? Watu wao walikuwa wanafungwa nia zao, kwa sababu kulikuwa kunyeshi mvua. Kama hivi tunavyokuwa tunasikia habari ya moto ya moto, kwa sababu tunajaona huo moto. Kuna makanisa yaaminie kama kuna kuzimu leo. Kuna kanisa yaaminie kama kuna ufufuo leo. Kuna makanisa yaaminie Yesu Kristo si Mungu. Wanaaminia hivyo. Yesu Kristo ni mtu tu aliyejitokeza, mjanja fulani from somewhere. Wanasema hivyo. Haya yote ni nini? Ni maziaka. Tunafungwa akili ya kujua. Haya wenzetu walisema hivyo. Walifiwa na maji. No. Akasema kama ni hivyo mimi nitakuwa na wahubiri jioni, lakini asubuhi naenda kwanza kujenga safina. Akajenga safina miaka 100. Na huko anahubiri wanadamu wapate kugeuka. Wanadamu wa kutoa mimba wakaendelea kutoa mimba. Wanadamu wa siasa wakaendelea kufanya siasa. Wanadamu wa kuweka mawigi wakaendelea kuweka mawigi. Wanadamu wa kutembea uchi wakaanza kutembea uchi. Wanadamu wa kuiba wakaanza kuiba. Wanadamu wa pombe wakaanza kunywa pombe. Wa madawa kulevya, sigareti, bangi wakaanza kufuta. Mambo yakawa yale yale kwenye alezi ile ile, kwenye raha na starehe. Nuhu akamaliza kujenga safina. Mungu akawaambia Nuhu, Nuhu, sasa wakati umefika, ingia wewe na familia yako katika safina. Nuhu akaingia, lakini kabla ya kuingia Nuhu pia ita wanyama wote wakaingie wawili, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Siku hiyo kondoo na chui wakatembea, wanaenda wanapiga story, twende wapi? Tuingie safinani kuna uzima, tuingie safinani kuna uzima. Wakondoo na wanyama wanaenda wanaimba wimbo wa shukurani na sifa ya kwamba wanaenda kuponya nafsi zao. Wanaingia katika safina. Mbuzi aingie katika safina, kunguru kaingia katika safina, mbwa kaingia katika safina, simba, chui wakaingia katika safina, wandege na wanyama wakaingia katika safina. Mungu alipoona imetosha, akaambia Nuhu, ingia sasa. Nuhu akaingia, mlango wa safina ukafungwa, madirisha ya safina yakafungwa. Ghafla toni moja moja likaanza kuingia. Wengine wakawa wanakwenda wanasema, kesho nitamkia kwenye appointment ya interview, nitaacha hii kazi kwa sababu hii kazi hainilipi mshahara nzuri, nitaenda kufanya interview kesho, nianze kazi itakayonipa mshahara nzuri. Wakati huu watu wanakuwa kwenye mapropaganda ya kuwa rais. Wakati huu watu wanakuwa kwenye mipangilio ya sherehe ya ndoa. Kesho nitaoa mke wangu, tutakwenda kwenye honeymoon Buja. Mke wangu tutakwenda kwenye honeymoon Sydney. Watu wanapanga mikakati na mipangilio ya maisha yao. Mvua ikaanza kunyesha, tone ikapiga mvua, wakatoka nje wakaangalia, Hili neno ambalo huyu Nuhu alilokuwa analisema, naona ili neno liko sawa. Nuhu hakusema uongo. Mvua inaanza, mvua ikaanza kunyesha, kila mtu akataka kujiokoa. Huyu akataka kujiokoa, yule akataka kujiokoa. Kiwete hakuna nafasi tena ya kumbeba. Mtoto mdogo kama huyo mwanangu wapo, hakuna nafasi ya kumbeba. Mama kaacha mtoto, anakimbilia safina ya Nuhu. Baba kaacha mke, anakimbilia kwa safina ya Nuhu. Kufika katika safina ya Nuhu, wakagonga mlango. He Nuhu, he Nuhu, tufungulie. Maneno uliyosema ni kweli, ni kweli, naamini. Sasa nitakusaidia kufanya hata kazi kadogo kadogo humo ndani, nisitiri Nuhu. Nuhu akawajibu, aliyefunga mlango na jinsi madirisha yaliyofungwa sijui, sina ufunguo wala kufuli, sijui ilikotoka, labda sina lolote la kuwasaidia. Wengine wakapanda labda na kiburi, wakasema twende milimani. Wengine wakakimbilia kwenye milimani, wengine wakapanda na kiburi, wakasema tupande kwenye miti. Wakapanda kwenye miti, mvua ikanyesha siku 40. Maji yakawafuata huko huko kwenye milima, maji yakawafuata huko huko kwenye miti, wanadamu wakafa. Kiburi cha uzima kikaishi hapo, tamaa ya mambo ya ulimwengu yakaishi hapo, historia ya ukuu wa mtu na umaarufu wa mtu ukaishi hapo. Akabaki mteule aliyetembea na neno, ambaye ni Nuhu, aliyehubiri injili takatifu, injili itakaloweza kuokoa watu wa Mungu. Na mimi nakwambia leo, injili ili la kujia ili upate kuokoka. Kumbuka leo twaishi katika distraction zile zile za wakati wa Nuhu. Tuna mazi yake, tunatusi Kristo, tunatusi watumishi, tunakwenda kwa njia zetu na kwa nia zetu. Tunajisahau tukijua ya kwamba na sisi tuko katika hatua ile ile ya hukumu. Ndio maana mstari wa saba akasema ya kwamba lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa na hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo na sisi kumbe tuko katika ile reception, tuko katika mangojeo yale yale, tuko katika hali ile ile, hali ambayo tuko nayo. Mungu ameona sitaua tena wanadamu. Kwa nini? Kwa maji. Ndio maana aliweka ile upindo wa mvua, kama wanaita upindo wa mvua, arc-en-ciel, eh? Inamaanisha mimi agano langu sitaua mwanadamu kwa maji tena. Sasa tukalindwa sisi, mbingu hiyo ikalindwa, nchi hii inalindwa. Ulinzi wote ni kwa sababu iende huko ikafikie siku itakayoangamia. Ndio maana Yohana Mfunuzi akasema, nimeona mbingu imepita kama ukurasa, nimeona nchi imepita kama ukurasa. Mbingu na nchi vyote vikaenda vikaingia katika lile ziwa la moto, sivyo? Hiyo ndio mauti ya pili. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wanasimama juu ya mbele ya kile kitu cha enzi, nao vitabu vikafunguliwa na vitabu vingine na kingine kikafunguliwa, ambacho ni kitabu cha uzima. Nao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Na iwapo mtu yeyote jina lake alikuonekana katika kitabu kile cha uzima, huyo anatupa katika lile ziwa la moto. Mauti ya pili ya ngojea wanadamu. Tunaishi kwa kusubiri siku tutakayoangamizwa. Kwa hiyo tujivune tunavyotaka, tuishi tunavyotaka, tunywe mapombe tunavyotaka, lakini hukumu ya Yesu Kristo yatungoja mlangoni. Hatutakwenda mbinguni bila kupitia hapo. Hatutavuka ngambo bila kupitia hapo. Hatutasimama mbele ya makerubi watakatifu na kumwimbia Mungu bila kupitia hapo. Kila mwanadamu atatoa hesabu yake. Kila mwanadamu atasimama mbele zake kutoa hesabu. Utasimama hesabu wewe kama wewe. Mme wako atasimama mbele za Bwana yeye kama yeye. Okoka usimwangalie mme. Okoka usimwangalie mke. Okoka usimwangalie ndugu. Okoka wewe kama wewe, ukajiepushe na moto ule unaoajilia wanadamu.
Wanadamu watasimama mbele za Bwana. Kila mtu ataulizwa swali, swali itahusu maisha yako. Uliishije katika ulimwengu? Matendo yanaanza kuangaliwa. Matendo yako yakiwa mema, unasomwa jina lako katika kitabu cha uzima, likaonekana katika kitabu cha uzima, lango la mbinguni linasimama na kufunguka mbele zako. Unakaribishwa ukaingie katika ufalme wa Bwana wako Yesu Kristo aliyemuumba wa kila kitu. Angalia maisha yako, jinsi unavyotembea. Wapenda kukaa nusu uchi, wapenda kuiba hela za Centrelink, kuripoti vibaya kwenye Centrelink, kuripoti vibaya kwenye ATO ili upate pesa nyingi. Angalia unavyosema uongo. Ona tumbo lako liko wazi na unajiclaim wewe ni Kristo. Wacheza michezo isiyofaa katika kanisa, wacheza michezo isiyofaa ma TikTok na eneo zingine, wafanya mambo yasiyofaa huku waclaim wewe ni mtakatifu. Hii siku itakujia wewe mwanadamu. Usijione wewe ni mjanja. No, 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 no. Kuna mjanja wa janja ambaye ni nani? Yesu Kristo. Atasimama na ujanja wake, na ujanja wake utafunua ujanja wako, utabaki uchi. Utasikia aibu mbele za Bwana. Utasikia aibu. Matendo maovu, wakaa kama nafiki, wajiona kama umeokoka, wajiongweka makoti na kuongea maneno ya hekima kama kwamba umeshaokoka, kana kwamba wewe unaitwa. Lakini siku hiyo Bwana atafunua aibu ya kila mtu. Bwana atafunua matendo ya kila mtu. Kuna watu tunawaheshimu katika ulimwengu huu, wakati huo watakuwa na aibu mbele za Kristo. Kuna watu tunawadharau katika ulimwengu huu, wakati huu watakuwa na heshima mbele za Yesu Kristo. Tengeneza matendo, tengeneza matendo, tengeneza njia, weka wokovu ndani yako. Hata kuangalia mtu, angalia msalaba wa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Mbingu za sasa zimewekewa akiba, nchi ya sasa yawekewa akiba, isubiri siku ile ambayo wanadamu watakapohukumiwa. Mungu akakupatia miaka hivi kama vile alivyopana miaka wakati wa Nuhu, miaka 100 na ngapi? Na 20. Hubiri hao watu labda waweza kuokoka, aliwapatia muda wote huo, labda waweza kufanya nini? Wanaweza kutubu. Akawapatia hiyo yote miaka, labda aweza kutubu huyo mwanadamu, mpe 120 miaka, labda aweza kuokoka. Hubiri Nuhu akakesha katika ujumbe huo huo mmoja kila siku, tujenge safina, wakakataa. Na sisi miaka tunaopewa 20, miaka 80, miaka 50, tumepewa hiyo miaka si kwa sababu ya kunywa pombe. Tumepewa hiyo miaka si kwa sababu ya kujinua kwa mambo ya dunia. Tumepewa hiyo miaka kwa sababu kuna Mungu anataka labda wakati fulani tutaweza kufanya nini? Tutaweza kutubu. Na tusipotubu sasa tutakutana na Mungu wa hasira. Matengenezo ndani ya kanisa. Kanisa la Kristo lazima liwe takatifu. Kanisa la Kristo lazima lisimame katika nguvu, katika uweza, katika uaminifu na utakatifu na unyofu wa neno. Tusiishi kwa sababu tuishi kwa sababu tuna lengo la kwa nini tunaishi. Na lengo la sisi kuwekwa hapa duniani na kuishi hapa duniani kwa sababu tumtukuze huyo Yesu Kristo. Ndio maana amekuumba. Akasema nimekuumba kwa utukufu wangu mimi. Anasema hivyo Yesu Kristo. Kwa sababu ya utukufu wangu na mimi. Kwa hiyo utukufu wangu nitajitwalia mimi. Ni utukufu wangu utafanya nini? Nitajitwalia mimi. Kwa hiyo Yesu anatarajia wewe kutoa utukufu, hili ajitwalie wewe ainuliwe. Yesu atarajia kanisa litoe utukufu, liishi utukufu, lionyeshe Bwana ya kwamba tumegeuka, tumeachana na njia. Ajitwalie utukufu katika kanisa. Mungu akitafute kanisa hilo, japo ni moja katika ulimwengu huu, hilo ndilo atakalokuja kulichukua. Maana akasema nimelitakasa kanisa langu kwa maji na kwa neno, ili lipate kuwa kanisa tukufu, yani tukufu, a glorious church ndio Waingereza wanasema. A glorious church ni kanisa lililotakaswa kwa maji na kwa neno, lisilokuwa na mawali, lisilokuwa na kunyanzi wala ila yoyote, bali liwe takatifu. Asema hivyo katika kitabu cha Efeso. Hakuna wigi itakaokaa katika kanisa la Bwana. Hakuna ubaguzi na kuteta teta ndani ya kanisa la Bwana. Hakuna yote ya kishetani ambayo yaweza kukaribisha sisi hapa, kuyakaribisha hapa na kuanza kuishi kana kwamba tumwabudu Mungu, huko tumwabudu shetani na Christmas, huko tumwabudu shetani na Halloween, huko tumwabudu shetani na Women's Day, Father's Day ndani ya kanisa, 2 minute of silence ndani ya kanisa. Hayatokani na neno. Tutaiondoa yote.
Nyimbo zisizompa Mungu tukufu tunazing'oa na kuzitupilia kuzimu, ziwarudie mashetani waliozileta. Twaimba nyimbo takatifu ambayo Bwana anazifunua katika kanisa. Kanisa la watu watahukumiwa, dunia itaisha. Haya yote kumbe yatapotea. Ma buildings unayowekeza akili yatahukumiwa, taenda. Dunia kama ikipita, building itakaa, itaenda, maji yataenda, kila kitu tunachokiona leo kitaondoshwa. Heri yule anaotubu dhambi. Kesha mwanangu, usiangalie, usijiangalie, piga goti kila wakati, mwambie Bwana, mimi hata kama sina hela, mimi nachagua fungu langu ni wewe, nitakutumikia. Onekana kwangu Kristo, nisamee makosa. Lia kila siku. Anasema ataonekana kwa yoyote anaomba kwa bidii. Geuka kila siku, hata kupatia nguvu za kuegemeza, za kukufanya wewe kugeuka zaidi. Kumbe tutahukumiwa. Petro akasema, mstari wa 8 akasema, mstari wa 8 wa Petro akasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana akawii kuzitimiza ahadi zake, kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana apendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amekuwa anakuvumilia? Anakuvumilia kwa sababu ufikie toba tu. Akakupatia ishi miaka 120, miaka 70, miaka 80, miaka 90. Wengine wanafikisha miaka 100. Wengine miaka 50, 30, 25. Hiyo yote miaka Mungu anakuachia kwa sababu tu siku moja useme Yesu Kristo, haya ninayoyatenda yametosha, naomba unisamehe. Nilitoa mimba, naomba unisamehe. Niliiba, naomba unisamehe. Nilitusi, naomba unisamehe. Nilifanya ugomvi, naomba unisamehe. Nilidharau, nikaenda katika ujanja wangu na katika njia zangu nikakusahau Yesu, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo waokoka. Akasema kwa Bwana siku hii ya mbinguni, hapa kwetu ni miaka elfu ngapi? 1000. Na miaka 1000 ya hapa kwake ni ngapi? Ni siku moja. Mungu hakawii kutimiza ahadi zake. Kama ameahidi ya kwamba sisi mbingu hii, nchi hii itahukumiwa na kwa matendo yake mabaya, ujue itatimia. Lakini kama haijatimia leo, ni kwa sababu akupatia wewe akili ya kwamba muda wa kwamba utubu dhambi ukaishi. Utubu ukaishi. Kwa hiyo kanisa ni toba. Kanisa lisiloleta toba kila wakati, tunafundishwa magari na manyumba, mafriji na mafriza kila wakati. Si sawa. Vitafute kwa nguvu zako. Maana Bwana asema nitabariki mtu kwa kazi ya mikono. Sio kuja kanisani ujenge kanisa, ufungue kanisa na kuanza kuhubiri mambo kama hayo ambayo Mungu mwenyewe anasema ni manyongezo. Fungua kanisa ukafundishe ukweli wa neno, ukawaambie watu ya kwamba kuna hukumu na hukumu itawafuata. Nenda kanisani ukijua mimi naenda kanisani kwa sababu ni ile chakula kitakaponifanya mimi kuishi tena. Na chakula ambacho tunakila kanisani sio hii mikate ya baada ya kanisa, ya baada ya ibada, ni neno la Yesu Kristo. Tofauti na hilo, wengi watakuwa ndani ya makanisa wakiwa wamefungwa na mashetani, wakiwa wanafungwa na mapepo na wachawi. Wachawi wanaingia katika kanisa na kufanya wanayofanya na wanavyotaka. Mchungaji ajitambue, mchungaji hajui lolote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama anavyozania ninyi. Mnaanza kuziaki ya kwamba mambo yote ni yale yale tu, ahadi zake ziko wapi? Akawii. Baada ya miaka 120 yalitimia. Na sisi ule muda ambao ameweka ule utatimia, utafika wakati watu watalala na kuamka kukuta majirani wengine wameondoka, kukuta kanisa lote limeondoka la Tunda la Wokovu, kukuta sote tunaimba mbingu, wao wanaanza kutafuta sasa, twende sasa katika tunda, labda taweza kuokoka. Kukuta hapa ni hivi manyumba tu na mapepo vinasimama simama. Yohana Yesu, uwepo wa Yesu haupo tena duniani, ni mashetani wameruhusiwa sasa. Mnabaki katika ziki kuu, mateso ya kila aina yanawajia. Unakatwa nguo siku hii, Wanakuuliza unapenda Kristo? Yes, kata kinywa. Unapenda Yesu Kristo? Kata mkono. Unakatwa katwa hadi siku hiyo. Wewe unaokoka, lakini mwingine aliyeona ulivyokatwa katwa anasema a, sitafikia haya matatizo jamaa. Mimi nitatumikia pepo. Unatumikia pepo kwa sababu gani? Si wengi watakaokolewa siku ya ziki kuu. Wengi watakaokolewa ni sasa. Ufufuo wa kwanza ambao hao tuwe makini ili tupate kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Maana kuona mtu anakokotwa na magari, huyo anafungwa mguu huku mguu huku, gari inamkokota hadi mtu anachanika, lakini bado anasema anampenda Kristo, nampenda Kristo, hadi wananchana na kufa. Mapepo na mashetani na wachawi, hiyo siku watakuwa na mamlaka. Halafu wewe wanakuita next. Who's next? Wanadhani hii ni jambo la kawaida. Unaona mwenzako anavyolia, anavyokatika, utasema pale Mungu anijua. No. Wanapeleka katika nenda ukanunue vitu, nenda ukale, kwa maana siku hiyo utafunguliwa hata kununua na kuuzisha. Kula kwako kwa shida, tabu, njaa inakupiga, magonjwa, majipo yanakupiga yale ya juu, ili ujiokoe kwa imani. Lakini leo Mungu ayafungua mbingu kwa imani litakalo toba kila wakati, kwa mwanadamu atakayeishi kwa toba kila wakati, kuishi katika msamaha kila wakati, ataona mbingu na naye ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, mstari wa 10, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kila kitu kitateketea. Kwa nini tujihusishe kwa mambo ya dunia? Siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Mwizi, hakuna siku ya wizi ya ambayo mtu atakayekuja kuiba mahali hapa apige simu kwangu ama kwa mtu yoyote mhusika wa hiyo eneo, aseme alo, alo, wewe ni nani? Ni mimi mwizi. Wewe mwizi? Ndiyo. Unataka nini mwizi? Nataka nikwambie leo mchana nilikuwa katika nyumba yako kutembea tembea hiyo eneo yako, ndiyo, nikaona uko na vitu vizuri. Kwa hiyo usiku wa leo na saa 7 nitakuja kuiba. Ukisikia tu fujo na kelele ya mavio kuanguka, useme wizi wamekuja, usiamke. Alafu na wewe unasema asante sana mwizi, nitalala sitaamka, uje tu, mlango tu uko wazi. Hii siku ipo kwa mwizi. Hata kama akifika anakuja kupiga doria kuangalia nitaingiaje hapa, anaweza na ukampatia na chakula mwizi mkala. Lakini mwenzako mawazo yake ni kwamba katika hii nyumba naweza anzia wapi kuvunja. Anaangalia dirisha, unaona mwenzako anasifia nyumba yako, umeikaza hii nyumba kabisa. Kwa hiyo unasema ndio nilikaza hapo, lakini pale pana madhaifu bwana, pale ilibomoka mvua ile, nataka tukuja kuharibu hapo. Ataanzia hapo. Ataanzia hapo ambako umemuonyeshea maumivu, madhaifu, ndo akaenda usiku anasubiri wewe ulale, ndo anakuja wakati ambao haufikirii kama waweza kufanya nini, kuibiwa. Unaota huko unatembeza, unalinda ng'ombe porini huko, unakula vyakula kwenye ndoto, unasukuma gari imekwama kwenye matope, kuja kuamka asubuhi vitu vyote vinafanya nini? Vinaenda, kwa sababu haukuwa na information yoyote ya kuja kuibiwa. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo atatukuta twapiga magoti kwa mashetani. Yesu Kristo atatukuta twasujudia mambo ya kidunia, tutakunywa pombe na kuuzisha pombe, tutavunja ndoa na kujenga ndoa. Unaacha mume wa pili unanua, unaacha mume wa kwanza unakwenda kwa mume wa pili, unaacha mke wa kwanza unaenda kwa mke wa pili. Hata tukuta tunafanya hayo yote, tunasema hii ni ya kisawa. Wengine wanasema hotuba leo ya haki sawa ya wanawake. Anasimama pale anasema Son Excellence, wanaita honorable wao, anakaa pale anaanza kusema nakushukuru sana kupata opportunity hii ya kusimama mbele ya taifa letu Tanzania, Kongo, Afrika, ulimwengu, ya kwamba wanadamu wanawake na wao wana haki, waweza kuongoza wanaume, waweza kuwa kama wanaume, wa wanaume nao wanawake waweza kuwa kama wanawake, waweza kuolewa. Ni haki sawa. Uko kwenye hotuba mwenzako anatoliwa, Mwingine anatoliwa, yule anatoliwa. Wengine wanasema twende kazini jamani, wengine sio Biblia, mwenda kazini hivi, mmoja ulio naye anatoliwa. Wengine wanasema jamani, tuko na mpunga, acha tutwange mpunga, tutwange miogo. Mnaanza kutwanga kutwanga, mmoja anatwanga, mmoja anatoliwa, mwingine anabaki. Siku hiyo masikitiko yanaingia na uoga na hofu kwa watu, kutafutana. Sikuona mama, sikuona baba, sikuona rafiki, nimeamka peke yangu, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu ameibiwa. Unakimbia kwa baba yako, unakuta mama yako naye analia. Nini mama, baba yako sijamuona toka jana. Unaenda kwa dada yako, unakuta dada yako naye analia. Mume wangu amesafiri sijamuona. Mtoto wangu wa mwisho ameondoka, ambaye nilimzaa jana. Oh, dunia imekuwa nini? Giza nene, hofu inaojaa wanadamu. Ndipo hapo wenye hekima, ndipo hapo wenye maarifa ya ulimwengu, Biblia inasema na tukimbilie milimani. Kukimbia katika milimani, wanaanza kuambia milima, hewe mlima, shuka ukaniue, hewe mti niangukie. Wanaingia chini ya miamba kuambia mwamba niangukie, naogopa kuona uso wake yeye aketie katika kile kiti cha enzi unaowaka kama jua, hasira yake juu yangu. Ole wa mtu atakayependa dunia. Mwanadamu apewa yote, lakini jua hukumu inakujia. Wengi wasimama kupenda mambo ya anasa, wajiuza wanawake, wajiuza wanaume. Wengi wataona utukufu wa Bwana wakiwa na furaha, wataona hasira yake na watatembea katika njia za shida, huku wakilia wakizani watajiokoa. Wataka kuokoka mwanadamu, penda Yesu Kristo leo, tumikia Kristo leo, kana dunia leo, lia leo, ili kesho ukafurahi. Wenzako sisi tumegeuka, na wewe ukageuke. Katafute Kristo wa Nazareti maadamu anapatikana. Maadamu anasema anagonga mlangoni, yeyote atakayenisikiliza na kufungua mlango mimi naingia. Kumbuka ni maneno ya Kristo. Siku hiyo watalia wanadamu, siku hiyo watakimbia kila area, hofu itatanda ulimwengu. Mahali watu tunawaona wale tajiri wataacha gari wakakimbia kwa mguu. Tunawaona ni wenye elimu, wenye hekima, hata wataacha madiploma na PhD zao kuziona ni bure, wakitamani uzima, lakini hakuna uzima tena. Uzima wapatikana leo kuliamini jina la Kristo, kuteseka kwa ajili ya Kristo, kuishi kwa ajili ya Kristo. Kumbuka alivyokufa msalabani. Msalabani aliteseka, alipigwa mkuki kwa kanzi yake, akafufuka siku ya tatu kwa ajili yako upate ondoleo la dhambi. Lakini bado waendelea katika njia zile zile za kumrudisha Yesu msalabani, utakufa, utaenda katika moto. Lakini wateule watarajia kuona mbingu mpya, wateule watarajia kuona nchi mpya ambao ndani ya nchi hiyo haki yakaa ndani yake. Maisha yako yachunguze, mwenendo wako chunguza, kusali kwako chunguza, kanisa lako chunguza, anayekuongoza chunguza. Kumbuka Bwana anakupenda. Katubu dhambi, tubu dhambi, ukamtumikie Bwana na kumaanisha enenda katika kweli yake na ukaishi kama mwanadamu aliyekuwa na akili na si kuishi kama mnyama katika dunia. Wengi waonekana wenye hekima machoni pa Bwana, awaona ni minyama kwa sababu hawajalikumbuka jina la Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. Vile unavyovifanya vya kidunia kwa macho ya dunia waonekana kama wewe ni mwenye akili, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, lakini kwa sababu hujui Yesu Kristo, Mungu anasema nini? Wewe ni mpumbavu, kwa maana ujue hatima ya maisha yako, ujue mwisho wa maisha yako, hujue utakwenda wapi baada ya kupata hayo. Wale wateule wataepukana na jehanamu, wanaopenda anasa na dunia waingia katika nchi ya uharibifu ambao ni moto usiozimika. Kulia kutaliwa huko, watu watalia na kusaga meno, watu watalaumiana. Utalaumu mchungaji wako, utalaumu mama yako, kwa nini umenizaa mama? Utalaumu baba yako, kwa nini ulioa mama yangu? Usingeoana ninyi wawili nisingezaliwa. Haleluya Bwana. Na sababu mlioana mkanizaa, ndio maana naingia katika ziwa la moto. Lakini si kosa la baba wala si kosa la mama, kosa ni lako, kwa sababu wahubiriwa kama anavyohubiriwa mama yako.
Ya kwamba geuka ukatubu dhambi zako, ukaenende katika maisha ya haki, ukajitenge na njia za mizaa, ukaishi katika uaminifu na utakatifu na Yesu wako, ili siku ya mwisho akakuokoa na kukupitisha katika lango ukiwa salama. Lakini wapenda anasa, watembea mikono na unageuza rangi kwenye ngozi yako, mikono ya wapaka marangi tofauti, waweka matatu, wakunywa pombe, watoa mimba, ukisema ni haki sawa. Hiyo haki sawa haitakuvusha ngambo. Utakufa na kulia siku hiyo. Wale unaowaona ni wa kweli utawachukia. Taanza kusema, kwani namkuniambia ile njia takatifu ya mwana kondoo ningeishika, marafiki wamenipoteza. Umepotea kwa sababu ya ujinga wako we mwenyewe. Neno la Bwana laonekana kila area, lahubiriwa kwenye mitandao, lahubiriwa kwenye maredio, lahubiriwa kila popote unapokwenda. Usiseme hujanjua Yesu Kristo, wapuuzia kumpenda Yesu Kristo kwa ajili ya anasa. Hukumu inakuja. Dhambi zako zitakufanya ulie siku zote maishani mwako. Okoka mwanadamu, ukamtumikie Yesu Kristo na ukaishi kama vile Kristo anavyokusudia, ukatembea katika uaminifu wa Kristo na kuishi katika maisha matakatifu. Maana kanisa peke yake litakalonyakuliwa ni kanisa takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa, wewe, mimi, sote tunakusanyika hapa, tutengeneze njia zetu, tuambie Kristo tutengeneze. Wengi wajiandaa kuingia mwakani wakisema, Bwana tupatie nguvu tufika mwakani, lakini wajiandae kuingia katika mji ule, wanavuka na dhambi na matambia yale yale, wageuki. Geuka, geuka ili uingie katika mji ule. Unakuwa nani sasa? Kuishi katika dunia bila kujitambua, kutembea katika njia za uovu, kazani wewe una hekima. Mwanadamu nani atakayevuka kwa matendo hayo? Mwanadamu nani atakayeonekana? Ni nani atakayesimama mbele za Bwana uchi? Ni nani atakayesimama mbele za Bwana na mambo ya Yezebeli? Ni nani atakayesimama mbele za Bwana na pombe na chupa la pombe ukisema, Mungu niingize umo, so najua mimi ni mwanao? Mungu atakuonea aibu. Mtu yeyote akinionea aibu mbele za watu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Mungu na mbele za malaika zake. Kutenda dhambi kwako ni kumwonea Mungu aibu mbele za watu. Kupenda dunia ni kumwonea Yesu Kristo aibu. Siku utakapoondoka kutoka katika dunia hii, naye atasimama katika lango, malaika wanazunguka, atakuonea aibu, utashuka katika kuzimu. Aibu ya milele inakufuata, huzuni ya milele itakufuata, taabu ya milele itakufuata, maisha ya kusikitika na kilio na mateso ya hali ya juu. Okoa nafsi yako mwanadamu, ukajitengeneze na Mungu wako, bado anaonekana. Haleluya, rekatrisapus. Ukumbuke Muumba, usizembee, maana tujue kesho yaandaliwa na nini. Ni kitu gani kitakachotufanya sisi kufuka kesho? Labda usiku atanyakuliwa, labda baada ya kesho tunanyakuliwa. Jitakase moyo, jitakase nafsi, jitakase roho, jitakase akili na mwili. Jiweke kuwa mtakatifu aliyekuwa tayari kwa unyakuo wa kanisa. Usiwe ndani ya kanisa kwa sababu ya kufuata wingi wa watu, ukavaa kama unavyotaka, ukasahau kufuata sheria ya kanisa, ukafundisha unavyotaka, ukasahau neno na amri ya kanisa, ya kwamba tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa ni takatifu. Amani ya Bwana ikatawali katika kanisa lake, na nguvu zake za nguvu za aliye juu zikashuke katika kanisa hili, ili watu wakapate kuokolewa na mlango wa mbingu ukafunguke kwa wale watakaotubu. Hey Yesu, watu watapotea kwa ugumu wa mioyo yao. Sikiliza anavyotuambia Petro. Petro anatuambia ya kwamba mstari wake wa 11 akasema, basi kwa kuwa vitu vya hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Hiyo ndiyo asili ya kanisa. Mwenendo wetu uwe wa utakatifu na utauwa. Utakatifu ni kutengwa na nini? Ni kutengwa na dunia, ni kutengwa kwa makeup, ni kutengwa kwa utoaji wa mimba, ni kutengwa kwa kubadilisha rangi, ni kutengwa kwa ugomvi na uongo na uasherati na umbea. Utakatifu ni kuishi kwa ajili ya Kristo peke yake. Geukeni wanadamu, ishini maisha matakatifu, ili Bwana atakaporudi awakute mko salama. Haujui mwivi akija hatoi habari, Anabomoa kwa sababu anajua ujitambui. Na Kristo atakapokuja, waliokuwa tayari watasikia panda, nao watanyakuliwa kuingia mbinguni, na ninyi mnaoishi kwa tamaa za dunia hamtaweza kusimama wala kuinuka, mtainama milele yote kwenye pingu za dhambi, nanyi tashuka katika shimo la moto. Akasema mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 12 akasema, nkitazamia hata ije siku ya ile ya Mungu na kuimiza ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, natazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Hiyo ndiyo kanisa na hiyo ndiyo ulimwengu. Viumbe vya asili na mambo yote ya kidunia yataungua, lakini wale watakatifu wanatazamia ahadi ya Yesu Kristo kupata mbingu mpya na kupokea nchi mpya. Na ili ukae katika nchi hiyo, wahitaji yake kuishi maisha matakatifu, kuogopa Yesu Kristo, kuwa wataua, kuachana na dhambi, kutenga kanisa kuwa tofauti na dunia. Tuweke kanisa kuwa tofauti na dunia. Tofauti na nini? Na dunia. Maana yote ya dunia hayana haki mbele za Bwana, lakini yote ya Bwana yana haki mbele zake. Kwa hiyo tuongozwe na neno, tusiongozwe na hekima yoyote ya mwanadamu, tusiongozwe na hekima yoyote ya nchi yoyote ambayo haijatokana na neno. Hatutayakubali katika kanisa takatifu, maana Bwana hajayakubali katika kanisa lake. Hataka kanisa lake liwe taua, hataka kanisa lake liwe takatifu, hataka kanisa lake liwe na utofauti na dunia. Tengeni kanisa la Bwana, liwekeni liwe tofauti na dunia. Tengeni kuanzia sasa, mkajua ya kwamba Bwana yu karibu na kurudi. Safisheni mioyo, safisheni tabia, safisheni mienendo, ili iwe imekubaliwa mbele za Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Ni wangapi waliokuwa ndani ya kanisa lakini washuka kuzimu? Ni wangapi waliokuwa ndani ya kanisa lakini walia kuzimu? Kwa sababu walizani kanisa likuja kuimba imba na kuruka, wakasahau kuwa wasafi mbele za Kristo. Wakasahau kanisa ni matengenezo, wakasahau kanisa ni toba, wakasahau kanisa ni ujumbe na sio mikate na kula na kusema oh, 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 na kelele. Kanisa ni utaratibu wa neno, kanisa ni kujitenga na nchi, kanisa ni kujitenga na yote yanayotendeka katika ulimwengu. Tengeni kanisa la Bwana, liwekeni kanisa la Bwana tayari. Hey wachungaji, hey waumini, mnaonea wapi? Ya dunia yamefumbaza macho, lakini mbingu ya zamani ilienda na maji. Ya sasa yasubiri hukumu, na mwanadamu wa sasa asubiri hukumu wa moto. Kumbuka kuepukana na moto wa jehanamu. Ndio maana Bwana kakuita leo ukasikie haya. Kumbuka kwa kutubu dhambi, saidie walio hawana kitu, wasaidie, wajali wengine, wajali wa yatima, wajali wanyonge wanaoonewa, nawe utakuwa uwa heri mbele za Kristo. Anasa na pesa za dunia zisikutafute, wala usijione ya kuwa wewe umefanya nini, umelaaniwa kwa sababu una hela. Wangapi wako na hela washika kuzimu? Wangapi wa maarufu wafungua kuzimu? Wangapi wana vitu vya ulimwengu lakini mbingu haiwatambui? Kwanza jiweke sawa na Mungu, ndipo ulilie mengine. Dunia yaangauka, tashuka kuzimu. Dunia itachomeka, watalia kuzimu. Watakaodumu milele ni wale watakatifu wanaoishi kwa haki. Kutaka kugeuka, weka haki, weka nguvu za Kristo zikae ndani yako. Tembea kwa hekima ya ulimwengu. Ukitembea kwa hiyo waenda kuzimu. Ukitembea kwa hekima ya mbingu, ukitembea kwa hiyo wapaa juu hadi juu sana na wafurahia ufalme wa Mungu. Mungu yu pamoja nasi, na ndio maana anatuletea utakatifu wa kujiandaa siku ya kunyakuliwa. Wote ambao hawatakaa katika maisha ya utakatifu watajikuta siku moja waenda kuzimu. Mchungaji na kocha ashuka kuzimu, muumini na kakanzu kashuka kuzimu, mwimbaji kashuka kuzimu. Kwa nini washuka kuzimu? Kwa sababu ukuwa wa Mungu, wa Mungu wapaa waenda mbinguni, wa Mungu washikwa na neno la wavusha ngambo.
Matendo yako uliyokuwa mali hapo, haya matendo ya kwako yakiwa mabaya, utashuka kuzimu na uko ndani ya kanisa. Haya matendo ya kwako yakiwa mema, wapaa. Tasubiri nchi mpya aliyetuandalia Bwana wetu Yesu Kristo. Tuachane na dunia tukaishi kwa kutamani yale yaliyo juu, ambako Kristo yuko, huko ndiko kwetu. Sote duniani ni wapitaji, watoto wa Mungu. Ni kipi kimeingia katika mioyo yenu? Ugumu gani mliokaribisha katika akili na mioyo yenu? Geukieni kwa Kristo mkaishi, ama bakieni katika njia zenu za uovu mkafe. Chagueni leo. Njia mbili ziko mbele yenu, mema na maovu, mabaya na haki. Tenda mema ukaishi. Tafuta Bwana Yesu Kristo na kumaanisha amani iwe juu ya kanisa hili, na Bwana azidi kuwaonekania. Heri Bwana afungue mioyo yenu kageuke zaidi. Haleluya.